Wana mambo mengi. We ukiwa na shida zako niambie. Jamani, jana kuna jamaa alikuwa amesema jamani, sponsor yule, kama uko na ile namba ya sponsor jamani, tuimwingize tumni.
Ndio. Wa miaka 70.
Nataka kuongea juu ya hiyo hadithi sana Mwakideu, ningependa, lakini yote tisa.
Mm, mm. Okay.
Mwakideu, mwanaume kamili ni nani?
Ndio. Okay.
According to wewe, mwanaume kamili ni nani?
Okay. Ukiniuliza nafikiri kwanza mimi nitaanzia na maumbile.
Maumbile.
Nitaanzia na maumbile.
Aha. Ndio.
Manake Mungu ameumba mwanamume na mwanamke.
Ndio.
Alright? Kwa hivyo nitaanzia na maumbile. Mwanamume ni yule ameumbwa akiwa na uume ambao unaonekana.
Yaani akitoa nguo zake hivi.
Utaona huyu ni mwanamume, huyu si mwanamke.
Oh, huyu ni mwanaume.
Ah, si mwanamke, huyu ni mwanamume.
Oh. So inaanzia hapo. Ehe.
Manake neno mwanamume limetokana na uume.
Ehe.
Na uume ni nini? Ni sehemu ya mwili inayofanya kazi ya kiume, sio kazi ya kike.
Basi. Basi.
Kwa hiyo huyo kwanza kimwili ni mwanamume.
Mwanaume kamili.
Pili, Biblia, Qurani takatifu na hata za Kihindi na kadhalika na mila na tamaduni na kila kitu zinamhitaji mwanamume kamili awe na bidii, manake ni provider.
Oho. Ehe.
Alright?
Provider.
Yani lazima uwe na bidii, uamke, uchangamke, yani pale bomani uoneshe wewe unatoka, unakwenda, unajisukuma, unatafuta hela, unatafuta njia ya kuprovide.
Oho. Yaani ukiingia pale nyumbani wanajua baba ameingia.
You are a provider. Yes. Hivyo huyo ndo mwanamume kamili.
Baba ametoka na akirudi atarudi na kitu.
Ndio. Basi.
Na msubiri babangu.
Kabisa.
Babangu atashughulikia.
Yes.
Ah! Tunahitaji mwanaume nini, mzee wa nyumba utoke pale.
Ndio. Kabisa.
No.
Tunangoja mzee wa nyumba aseme.
Aseme.
Atakaposema tutafuata.
Basi tutafuata.
Basi.
Ah.
Ndio mwanamume kamili.
Protector, provider, lover, giver,
Ndio. Yes. Yes.
king of the home.
Ndio.
Hiyo ndio mwanaume kamili.
Kabisa. Ndio.
Mwanaume kamili analipa mahari Januari.
Eh?
Analipa mahari Januari. Hizi zingine ni kelele tu.
Ah, huyo.
Hizi za kwenda kulipa mahari kama mimi sijui mwezi wa 11 wakati sasa umechanga changa.
Huyo. Eh. Eh. Eh, eh.
Ah, mwanaume kamili analipa mahari Januari tarehe 15.
Eh. Ah, huyo naye ni kamili sana.
Si tarehe ingine, tarehe 15 Januari tunakuja kwenyu.
Huyo naye ni eh.
Hey,
Ayo hata wazazi wanakuita mbio mbio. Haya. Sasa mtoto wetu amepata mwanamume kweli. Maanake hata wazazi wa mke kule wanazihitaji sana hizo hela.
Kabisa. Basi. Nipe.
No, ni wakati hata mzuri sana wa kunegotiate mahari. Januari.
Ah.
Januari ni wakati hata mzuri sana. Ukisema tunakuja Januari tarehe 21.
Okay.
Ah, jamani njooni. Mahari yenu mlikuwa mmesemaje? Tulikuwa tumesema shilingi 500. Ah.
Ah, tuko na 200. Ah, ya jamani, fanyeni 300.
Njoo, tulikuwa tumeenda.
Oh, okay, basi kujeni tu.
Njooni tu.